Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingine. Shamra shamra za miaka 62 ya mapinduzi ya Zanzibar zimeanza rasmi hii leo kwa shughuli mbalimbali za usafi zikifanyika hapa visiwani Unguja na Pemba. Katika mkoa wa Kusini Pemba, Mheshimiwa Rashid Hadid Rashid ambaye ndiye mkuu wa mkoa huo amewataka wananchi kuendelea kudumisha usafi katika maeneo yao ili kuweza kujikinga na magonjwa mbalimbali kwa mustakabali wa afya njema ya taifa lao. Mkuu huyo wa mkoa amesema hayo alipokuwa akizungumza na wananchi huko katika hospitali ya wilaya Chake Chake vitongoji.
Naomba sana wananchi tuendelee kushirikiana katika suala zima la maendeleo yetu na umoja wetu, kama ujumbe unavyokuja katika sherehe za Mapinduzi, amani na umoja. Bila ya umoja hatuwezi kufika popote. Leo hii tuko hapa tunasherehekea suala hili la mapinduzi yetu katika suala zima la umoja na mshikamano. Leo tuna umoja na mshikamano katika maeneo haya. Kama hatuna mshikamano, hatuwezi kufika popote katika suala zima la maendeleo. Naombeni sana tusiendelee kupata ushawishi kwa maeneo mengine bila ya mshikamano wa pamoja. Mmeona uchaguzi ulivyokwenda, nimeona shughuli za maendeleo zinavyokwenda. Yote haya ni suala zima la umoja na mshikamano. Huu ndio ujumbe mkubwa ambao viongozi wetu wa juu wanaendelea kusisitiza suala la umoja na mshikamano na amani. Tumeona wenzetu amani ilivyoharibika katika nchi za wenzetu, hawapati fursa kama hii ya kufanya usafi kwa sababu amani haipo. Sasa ni mifano mema ambayo ipo katika maeneo hayo. Tuangalieni wenzetu wa Kongo, tuangalieni wenzetu wengine ambao wako katika maeneo mbalimbali ikiwemo Syria, ikiwemo Iraq, ikiwemo sehemu nyingine ya Libya na sehemu nyingi tu, amani ilivyotoweka. Watu wanataka kukaa kama hivi, hawapati kukaa, wataka kwenda hospitali, mtihani. Lakini leo tushukuruni sana Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo naomba sana wananchi, tuzidisheni amani yetu na mshikamano ili tuweze kufanya kazi na maendeleo yaweze kupatikana. Ndugu wananchi, leo hii tunaendelea na sherehe zetu katika suala hili la usafi, lakini naomba sana wananchi, kuanzia leo hadi tarehe 13 tutakuwa na sherehe au tutakuwa na shughuli mbalimbali za kila eneo. Kama mfano leo hii tutakuwa na shughuli za ufunguzi wa madarasa ya shule ya skuli ya Furaha. Hasa yote haya ni maendeleo ambayo yamepatikana. Rais wetu anaendelea kusisitiza kwamba ikiwepo amani, maendeleo yatazidi kuwepo. Tuna maghorofa mengine 6 yanakuja kujengwa ndani ya mkoa huu, lakini hatuwezi kuyajenga hayo ikiwa hakuna amani. Sasa ni vyema wananchi tuwaangalieni hilo kwa kina, tusijali maneno ambayo yako pembeni ya lengo letu kutuvunjia umoja wetu, kuharibu amani yetu. Tuendelezeni vizuri mambo yetu yawe mazuri zaidi. Naendelea kusisitiza vijana wetu wadogo ambao wana ushawishi wa hapa na pale, wanapata ushawishi, lakini endelee kuwapongeza sana wananchi kwa jinsi tulivyokwenda nao uchaguzi wetu kwa salama na amani, na tukaupatia ushindi mkubwa rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Dr. Samia, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ushindi ule umekuja kwa mshikamano wa pamoja na mshirikiano wa pamoja. Sasa naomba sana wananchi wote tuendelee kudumisha amani na umoja wetu ili mambo yaende vizuri zaidi.
Amesema usafi ndio jambo muhimu katika maisha ya kila siku na ya mwanadamu, hivyo kila mmoja anapaswa kulipa umuhimu suala hilo katika eneo lake, huku akiwataka kuendeleza mshikamano kwa kudumisha amani na utulivu ili kupata maendeleo zaidi. Na katika wilaya ya Mkoani, waziri wa Wizara ya Kazi na Uwekezaji Mheshimiwa Sharifu Ali Sharifu amewataka wananchi kuendelea kuyalinda na kuwathamini mapinduzi ya Zanzibar sambamba na kudumisha usafi katika maeneo yote ya nchi. Mheshimiwa Sharifu amesema mapinduzi ya Zanzibar ni tunu ya taifa inayopaswa kulindwa kwa kudumisha amani, utulivu, umoja na mshikamano.
Yetu hii ya mara hii ya sherehe za Mapinduzi ni amani na nini? Umoja.
Na amani nayo inaanza wapi? Kwa mtu binafsi. Ikiwa wewe mwenyewe moyo wako hauna amani, unataka uchokoze watu, tukane watu, hiyo amani itakuweko jamani? Kwa hivyo ianze kwako mwenyewe, familia yako, nyumbani kwako, jamii iliyokuzunguka. Ukifanya hivyo, maana yake nchi itakuwa na amani. Tuhubiri hili swala. Rais wetu yuko makini sana kwenye hili na yuko hodari sana kwa kuhakikisha tunakuwa na amani na utulivu katika nchi hii. Na kweli uchaguzi mmeona umepita bila ya mtu kuguswa. Ni kweli si kweli? Tupige makofi kwa hilo. Kwa hiyo swala la amani ni muhimu sana, na mimi natoa wito tuhudumishe. Ukimsikia mwenzako anaanza kuzungumza kitu ambacho unajua kitavunja amani, mwambie hicho unachokisema sicho, athari yake ni 1, 2, 3. Maana athari yake inaweza kufikia mpaka watu wakauana, sio? Kwa hiyo tuwe na wajibu wa kudumisha amani. Ukiona jambo linatendeka silo, hata kwenye Qur'ani si tunaambiwa hivyo, kama huwezi kulikemea lichukie, ne? Lakini na hakika ukiona mtu anafanya mambo haya, tuwe maaskari sote. Nchi za wenzetu hizo tulia, kila mtu ni askari, kwa sababu kila mtu anataka kuwe na amani na usalama. Kwa hivyo wito wangu katika sherehe hizi, tuhakikishe tunalinda amani na utulivu kwenye nchi hii. Jamani, nchi za wenzetu si mnaona huko kwenye mitandao, si mnaona huko nchi za jirani huko, sijui Kongo, Somalia, sijui wapi, si mnaona mambo yale? Mnataka afike hapa yale? Mie siyataki, nyie mnayataka? Basi tulinde amani yetu. Lakini jambo la mwisho ambalo ni muhimu ni umoja wetu. Hii kukutana hapa hii maana yake ni umoja. Tulikuwa wakati siku hizo tuko skuli tunaambiwa umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hivyo umoja wetu umeweza kusaidia jambo ambalo ni la kijamii, jambo ambalo ni la kimazingira. Na hakika mimi nimekuja hapa wala sijachelewa, maana niliambiwa nifike hapa saa 1. Nimekuja hapa saa 1 kasorobo, nakuta watu tayari na mafagio yao wanaanza kazi. Kwa hivyo ina maana ile nia yenu ni nzuri na nakupongezeni sana kwa hilo. Najua nikisha kuondoka hapa kazi itaendelea, na hakika vifaa vitaongezwa, kwa sababu naona vifaa hafifu kidogo, viongezwe ili watu waweze kuzifanya hizi kazi, alafu turudi majumbani tukiwa katika hali nzuri. Baada ya kusema hayo sasa, mimi nikutakieni kila la kheri. Nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuadhimisha miaka 62 ya mapinduzi yetu matukufu ya Zanzibar. Lakini nikupongezeni nyie pia kwa suala zima la kuilinda hii amani yetu.
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.